Sikia vibaya. Vita hakuna vile utakosa kusikia vibaya. Na tunaomba Mungu. Mungu ndo anajua siku itafika siku ya mwisho.
Wamekuelezea aje?
I know it's all about minerals and because you know they say where a bulls fight, the grass suffers. So that's what is happening there.
Mwenye atabaki atakufa.
Nani atabaki? Hakuna.
Nyinyi wote mkufe.
Na mwenye atabaki si atakufa pia.
Eh.
Si wote twende.
Eh?
Hapana. Si sa mwenye actually si
Bavandimwe, twongeye kandi kubaheza ikaze uyu munsi wa none. Nk'uko mubibona, murabona ko twagariye wa muyobozi wacu. Acha niongee kwa lugha ya Kiswahili, lugha taifa. Ndugu wapendwa, tumesema tena karibu. Tumepata tena nafasi ya kurudisha mheshimiwa, ndio maana tunataka tuongee mawili ama matatu. Tunashukuru wenye wametuwatch, tumeona comment zenu, tunasema asante, na tena tunaendelea kuwa na yeye. Najua ni atakuwa kiongozi mkubwa wa Afrika, ako na mawazo mengi sana. Tunaendelea kusema asante. Kwa microphone ni Musare Kibinda. Wewe umefungua mara ya kwanza hii, tunasema karibieni, mfanye subscribe na share na comment, tuendelee kuwa familia moja. Acha nianze nikimwalika wenye umeona mara ya kwanza aseme jina yake, alafu tuendelee. Jambo.
Jambo, kwa majina ni Ruth Bet.
Hebu ongea sauti sana.
Oh, jambo, kwa majina ni Ruth Bet kutoka Kajiado North. Yes.
Tumesema karibu tena.
Asante sana.
Tumetaka tena kuongea na wewe sababu watu wengi wamefurahi, na tena wengi wamesema kazi iendelee. Acha tuseme hii kwanza. Uko sawa?
Niko salama, niko sawa.
Mbona leo umekuja uko na au changamke?
Nimechangamka, nimechangamka.
Umechangamka. Hebu tuambie mazuri yenye umepata ni nini?
Neema ya Mungu tu.
Hmm?
Hiyo ndio mazuri yote niko nayo.
Sasa ukiambia mtu mwenye hajaokoka ati neema ya Mungu inamaanisha nini?
Kuona mazuri ya Mungu, this is receiving mercy through people. Service to God is service to men, and God blesses men through ministry of men. So hiyo ndo nitasema.
Aha. Alafu na tunataka tuongee matu kama mawili. Leo hatutakaa sana.
Aha.
Ukisikia msichana unasikia nini?
Nasikia jamii, jamii ambayo imeamka.
Ukisikia kijana?
Nasikia jamii ya nguvu.
Mungu alisema mwanaume ni kichwa, mwanamke ni
Shingo.
Imeandikwa wapi?
Acha.
Eh?
It's a helper, it's a helper.
Ah, helper. Swali yangu ni mtu akijenga nyumba, kuna fundi, kuna mtu wa mkono, kuna msaidizi na huo wa mwisho anaitwa nani?
Huh? Ah.
Kwa mjengo.
Kuna fundi, kuna
Kuna fundi, kuna mtu wa mkono, msaidizi. Ha? Nyinyi ni nini? Mwanamke ni nini? Ni fundi.
Sina
Fundi ni mwanaume. Mwanamke ni nini katikati ya hapo?
Helper, mtu wa mkono.
Yangu nilikuwa nimekuuliza ni swali hii. Mtu akijenga nyumba ama wale wanajenga nyumba, kuna wafundi, kuna watu wa mkono. Familia ya nyumba, mzee ndio kichwa, mama ni, tukienda kwa mfano ya ha?
Mfano ya pole pole.
Mmekuwa na njaa?
Ni usingizi mfano ya
Ndio usingizi. Mfano ya kujenga nyumba, kuna fundi, kuna mtu wa mkono, mama ni msaidizi, mtu wa mkono.
Ni msaidizi. Sitasema mtu wa mkono lakini ni msaidizi. Wakati mwenye haezi weza fanya, yeye anachukua kazi.
Sawa, tuachane na hiyo topic kwanza, tuingie katika kawaida. Umesoma kuanzia playgroup, si ndio? Mpaka university. Siku ya kwanza ulienda shule, makosa gani ulifanya?
Sijui hata, nimesahau.
Umeambiwa mlikuwa nafanya makosa gani ukiwa kwa primary?
Primary. Maybe kutosikia. Mi sisikiangi, si rahisi. Si rahisi. Si rahisi, but yeah.
Si rahisi.
Before you convince me, utakuwa umechukua nafasi mingi na saa.
Alafu mtu akisema ameokoka, ameacha nini, ameshika nini? Kwa sababu watu wanasemanga mtu ameokoka.
Ha?
Wakisema mtu ameokoka, wanamaanisha nini? Ameacha nini? Amechukua nini? Kwa nini wanasemanga hivyo mtu ameokoka?
Kuokoka is to being saved, your soul being saved. Sasa tasema ameachana na mambo za dunia na amebeba msalaba, amechukua imani ya kuamini anaweza kombolewa. Hakuna shida kubwa sana Yesu hawezi tatua. It means you're insufficient, but him is not, he's not insufficient for what kitu inakukandamiza.
Hiyo iko hivyo, iko hivyo.
Kwa maono yangu, unajua si kila mtu ana nini maono zake pamoja, but watu hukaa wanaelewana, you get the right answer.
Sasa last time tumeongea vitu mingi, tukaongea kuhusu msichana wa Afrika mwenye anataka kuinuka, mwenye ako na maendeleo na akili, amesoma, ameendelea sana. Sasa wewe saa hii wewe ni msichana, unaendelea kuongea sana ukisema ti unataka Afrika iinuke ikuwe mtu mmoja. Saa hii tuseme kwa mfano umepata nafasi, umekuwa president wa Afrika, vitu gani unaweza change?
Kitu gani? Mi kwanzia nitasema,
Unaweza ongeza sauti kiasi.
oh, pole. Kitu ya kwanza, I do believe everything starts from a table. And kitu ya kwanza, sitasema hii na hii, lakini ningependa kikao. The first thing for people to move forward is to sit down. And there's a law that Africa needs to be changed. Not three things can't define ati umebadilisha. Afrika iko na vitu mingi mingi inafaa ichenjiwa. So kwa kikao tutaweza single handedly point each one of them and then tuzifanye.
Sababu nimeongea hivyo, tunataka tuongee kama vijana, kama watu wenye wanataka kubadilisha mingi. Kwa saa hii kuna nchi ya Afrika ziko na vita, ushawasikia kama hizo?
Naam, nishaisikiza.
Kwa Afrika kuna kama gani?
Somalia, Sudan, Congo, Nigeria, Northern Nigeria. Nimesikia mingi, mingi sana. Sudan, South Sudan, North Sudan, Sudan, si North Sudan. Juzi kumekuwa na Libya, nchi mingi.
Sasa kama kijana ukisikia Afrika ni wenzako vijana ndio wanauliwa sana, unasikiaje?
Nasikia vibaya kwa sababu nafikiria inaweza kuwa ni mimi hapo. Inaweza kuwa ni familia yangu hapo. Lakini tunawaombea. Kila kitu tunaweka kwa mkono ya Mungu kwa sababu sisi hatuwezi. Hata ukijaribu kuziweka kwa mkono siku na yenye zita.
Alafu kama umewasikia hiyo vita ya Kongo, ukisikia unasikia aje? Najua unajuana wa Kongo, unaisikia aje? Unaichukuliaje? Ushawahi kuwa na kusema hata nikaribia mkongo mmoja anielezee ili nijue inaendaje, iko aje? Alafu baadaye ya kusikia umesikia aje?
Nasikia vibaya. Vita hakuna vile utakosa kusikia vibaya. Na tunaomba Mungu. Mungu ndo anajua siku itafika siku ya mwisho.
Wamekuelezea aje?
I know it's all about minerals. And because you know they say where a bulls fight, the grass suffers. So that's what is happening there.
Kwa Kiswahili.
Anasema pale inaitwa ng'ombe za ndume zinapopigana, nyasi ndio inaumia zaidi. So hiyo ndio kitu inafanyika huko.
Sasa ni ng'ombe zinapigana?
I'm using not a metaphor. A proverb. The word is not coming to my mind size, but I'm using it That there's a name for it but nimesahau saizi. So unaifafanua, si ndio?
Nikusema ni hata nikivuruta kiasi nijaribu, nikusema kuna madume mbili, mataifa kama mbili, ama viongozi wakubwa wanapigania huko, au watu wa chini ndio wanaumia. Ni kama hivyo.
Yes.
Sasa kama umesikia wewe kijana wa Afrika unasikia aje?
Ni vibaya.
Aje?
Vibaya sana. Vita huwezi furahia. Nani anaweza furahia? Juzi hata nimeona vita si mzuri actually, hata siwezi ongelea sana. Kwa sababu ikianza hata saizi mimi pale niko, unajua watu wanapoteza watu wao na ni uchungu, ni uchungu sana. Ni mbaya. So tunaomba tu, naachia Mungu kwa sababu hata haiwezi semeka na maneno.
Ukiangalia watu wengi wamekimbilia huku Kenya, unafikiriaje? Ushawahi ongea nao
Yes, nimeongea na wao wengi.
wakakuelezeaje?
Wanaomba vita iishe, hata wao wanataka kurudi makwao, wako na shamba zao huko. Na kukuwa mkimbizi si kitu rahisi. Kwanza kwa nchi geni si rahisi. Na naombea si rahisi. Au sina mengi lakini si rahisi, najua si rahisi.
Kama mtu mwenye hajapatana na vita live, mwenye amepatana vita na mwenye hajapatana vita, hebu elezea tofauti. Kitu gani mtu mmoja amepata na mwingine hajapata? Tunaweza jifunza nini kwa hizo vitu mbili tofauti?
Vita si mzuri. Mimi kama nchi yangu si hatujawahi patana na ile vita kubwa. Lakini kuna wakati ilikuwa imeanza 2007 and it was not good. My mom's cousin aliaga dunia katika harakati ya vita. Na that was one of the start ni Kenya tulionja kidogo, lakini tunaomba tusiwahi pata. Nchi ya amani ni ya furaha sana. Si rahisi, si rahisi at all. Kupoteza watu wenu si rahisi. So nitasema tuzingatie amani. Ukiweza kupata hiyo amani, zingatia na uifurahie kwa sababu vita si rahisi. Kukaa kila saa macho si rahisi.
Tunaendelea kusema asanti kwa sababu umekubalia ukakuja tena, ni vizuri, tumechukulia dhamani sana. Alafu swali yangu ingine nataka kuuliza, kwa nini Afrika ama nchi yote mzima wakasema mama ni taifa? Kwa nini wanasemanga hivyo?
Kwa nini wanasemanga mama ni taifa? Kwa sababu a country is like a mother. Actually, it is a mother because it has nurtured all of us. From everything most of us get in this country of ours, ni vile mama anajishughulikishanga huko nje kututafutia. So that's what I'll say.
Leo tutaingia sana sana, lakini tunaenda kwa challenge. Tunaambia watu wenye wanazidi kutufuata na tunataka kuingia kwa challenge. Kama umekasirika leo utacheka. Tunaomba kuwa pamoja na sisi, tuendelee pamoja.
Nakusikia.
Uko ready?
Yes, I'm ready.
Sawa. Unapenda kula nini?
Nyama.
Ha?
Nyama.
Masai Kalenjin. Aha. Sasa hii kwa mfano.
Nyama na mursik.
Kwa mfano. Bwana yako. Haujakuwa na bwana?
Nakusikia.
Ni mfano. Bwana yako, mtoto na wewe mwende mahali. Isemekane ni watu watatu, na tena hiyo kitu yenye tawavukisha hiyo mto itaingia watu watatu, na nyinyi watatu hamjui kuendesha, ni lazima mhitaji mwingine atawasaidia awavukishe. Wewe na mtoto na mzee wako, nani atabaki? Na tena mwenye atabaki atakufa.
Nani atabaki? Hakuna.
Nyinyi wote mkufe.
Na mwenye atabaki si atakufa pia?
Eh.
Si wote twende?
Eh?
Hapana. Si sa mwenye actually sijui hiyo, sijui.
Eh?
Sijui.
Ah, ah. Sasa imekufikia.
Aha.
Utafanyaje?
Sote twende ama sote tubaki. Because wait, come again with that question. I didn't get it well. Come again.
Nirudie. Unataka kuvuka bahari. Hiyo bahari ni lazima mfuke.
Kitu yenye itawavukisha hapo ni kitu yenye itaingia watu watatu. Kwa hao watu watatu ni lazima muhitaji dereva au mtu mwenye ataendesha hiyo kitu. Na nyinyi watatu hakuna mtu mwenye anajua kuendesha. Kuna wewe na mtoto na bwana. Ni lazima mwache mtu mmoja katikati yenyu watatu. Nani atabaki?
Labda twende sisi watatu, tuache dereva, tujaribu.
Na mjui kuendesha.
Tutajaribu ama tubaki.
Hmm?
Tutajaribu ama tubaki. Sina neno. Maybe you tell me.
Hmm?
You tell me.
Na mimi nimekuuliza.
Ah, I don't know. I don't know the answer.
Tunataka comment. Ni kusema wewe unapenda mtoto na kwa mfano, najua huna mtoto. Eh?
Nakusikia.
Si unijibu.
Sinasikia. Jibu sina, unaniuliza swali lingine. Aha, nakusikia.
Ah, swali lingine yangu ni hii, si ndio? Wewe na mama yako ama wewe na rafiki yako ule wa karibu sana, mkipatana na shida, ni kusema kuna chakula kidogo.
Ah? Come again, kwa nini?
Wewe na mama yako
Eh, mimi na mama yangu.
mko na chakula kidogo, ni lazima mtu mmoja akule, mwingine abebe mwingine. Wewe na mama yako nani anafaa akule?
Mama yangu.
Hmm?
Si ni mama yangu ama?
Ni kumaanisha wewe unapenda mama yako, unapenda kubebwa.
Wait. Ati kuna chakula? Kuna chakula? Aha, tell me again.
Ya kukula mtu mmoja ili ashibe, na huyo mtu mmoja ndiye atabeba mwingine. Katikati yako na mama nani atakula?
Basi mimi ndo nitakula kama ni kubebana.
Hmm? Rudi tena kama ni
Kama ni kubebana, si mimi ndo nitakula ndo nimbebe.
No comment.
I think that's the best answer.
The best.
Si ndio? Yeah.
Sasa wakati ulikuwa high school, ulikuwa na boyfriend?
Mm. Ha. Unataka nijibu?
Jibu wale wanatufuata.
Eh,
Anakufuata.
no.
Ha?
Mm.
Jibu tena. Yes, no.
Wewe wacha.
Eh?
Tebu, next question.
Jibu.
Next question.
Yes, no.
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 Mm.
Sawa. Saa hii tukianza kuchagua simu yako, tuichapue chapue hivi. Hmm? Nani mwenye hawezi penda mtu asome vitu yako?
Actually sinanga mambo mbaya.
Si kusema mambo mbaya. Hakuna mwenye amesema mambo mbaya.
Nani huwezi penda achokore mambo yangu? Sina mtu wa kuchokora.
Katikati ya wazazi hawa watu.
Hata wakichokora sina shida.
Hmm?
Sina shida ya kuchokora.
Inasemekana siku hizi simu ziko na shida.
Ni ukweli.
Ni ukweli?
Yes.
Ni simu ziko na shida ama ni watu wako na shida?
Watu.
Kwa nini?
Kwa sababu wameharibika kichwa, inakimbia hivi. Si ndio?
Hebu rudi tena.
Hebu wewe. Imekuwa moshene. Ehe. Yeah, I would say ni watu.
Watu. Dunia wakisema dunia imebadilika ni kumaanisha aje?
A lot in terms of culture, in terms of thinking. Watu wameenda south.
Rongai ni Rongai, Kasarani ni Kasarani, Kitengela ni Kitengela, Nairobi ni Nairobi. Haijabadilika. Kwa nini wanasema dunia imebadilika?
Dunia imebadilika. Mtandao imekuwa it has become, and the internet has become a big space. Hiyo ndo nitasema, na hiyo internet ime influence a lot. Watu wameona mambo mengi, vitu nye hawajawahi explore. They have explored it wakikua huku, kama sema wako mashambani, anaona vitu ina happen huko nje wapi.
Siku hizi inasemekana kuna vitu zenye zimeingia wazazi hao kwa wanajua, wanaanza kuiona juu ya watoto.
Ni kwa nini wazazi wanashtuka wakiona vitu zimetendeka na watoto ndio wanazifanya na wakati wao hawajapata hizo vitu, ni kwa nini inakuwa hivyo?
Wameona nini?
Vitu mingi sana.
So wamefanya nini?
Kwa mfano, kitambo kwa makeup,
So nijibu nini hapo?
hizo vitu zimeletwa na nini?
We are changing, the times are changing and you should embrace good change.
Good change, not bad change.
Yes.
Sure.
Yes.
Mbona swali yangu ni mbona wazazi wanasema vitu mingi zimebadilika na tena zimeletwa na vijana vijana ama Gen Z?
Kwa sababu I think Gen Zs are very prone to change. Si kama enzi za wazazi walikuwa wanaenda polepole, wanafikiria mara kadhaa. So I think vijana wako very ready to change and they embrace good change. Ndio wazazi wanashangaa kwa nini mambo mingi, by the time wamependuka kusikia hii, Gen Z washabeba ingine mpya sita.
Katikati ya wa vijana na watu wakubwa, nini yenye wanasema sana imebadilisha? Ni watu wagani wanaleta vitu mpya? Ni watu wakubwa, ni watu wadogo?
What do you mean by watu wakubwa na watu wadogo?
Wakisema vitu zinakuja haraka, zinabadilisha vitu zenye walikuwa wanajua kitambo, siku hizi hakuna. Ni kumaanisha nini?
Sijakupata.
Si ni siku hizi wanasema vitu mingi imebadilika, imeletwa na wanani?
Si ni vijana? I think every age set has its own time ya kuinuka na mambo yote kuanza grow up. So sitasema is one age group yenye imeleta change yote. Si kuna time za wazee kuna kitu ilikuja which kama tuseme independence. Kidogo kidogo millennials wameleta yao, kidogo kidogo Gen Z ndio hao. So every age set iko na kuinuka kwake na mambo yake.
Ni kama unataka kuepa swali yangu.
Swali, rudia tena.
Swali yangu. Hata nikuulize ingine ndio unijibu.
Okay.
Tunaendelea kukaribisha watu wenye wanazidi kutufuatilia. Hapa tunaongea na kiongozi, hata kama tunaleta challenge kidogo kidogo, lakini kuna somo katikati hapo. Vijana wanaleta vitu mingi, mambo mingi. Wazee ama watu wakubwa wanaanza kusema hii mambo hauko wameiona, wanaona siku hizi. Lakini swali yangu ni siku hizi ukitaka kuongoza unatoa wapi mawaidha? Utatoa kwa watu wakubwa ama kwa vijana? Sababu vijana wako na ingine mambo yao mpya, wazee wakingali kwa zile za kitambo. Ukitaka kuongoza vizuri utatoa wapi mawaidha?
Kwa Mungu. Mungu ndo anachagua kiongozi. Wezi ya
Mungu amechagua mawaidha.
Mawaida, once God chooses you as a leader, he will actually bring watu wanahitajika, advisors. Because let me tell you, huwezi amka asubuhi useme ni kiongozi. Utaongoza nani? Unadhani kuambia watu tuende hivi ni rahisi? By the time umeambia mtu tuende hivi na kufuate, it takes a lot. So nitasema Mungu ndo anachagua viongozi. Na akishachagua viongozi, he will bring those people. And hata wewe ukikaa chini, if you are in God, ukikuwa wewe kiongozi, utasikia mtu anakupea mawaidha na utajua this mawaidha comes straight from God. It's called wisdom from the Most High. Huwezi advisiwa na kila mtu. Unajua hivyo?
Wa mzuri sana. Na wewe uko na akili.
Thank you.
Asante, na uendelee hivyo.
Amen.
Watu wa Afrika wanahitaji kama nyinyi.
Amen.
Mtu akijua kama ni lazima aweke Mungu mbele ni vizuri na ni ya dhamani sana.
Amen. Okay.
Lakini siku hizi inasemekana kuna vitu mingi ya ma challenge, mapombe ingine ingine inaingia kwa vijana. Tunaweza fanyaje, ama kama nyinyi viongozi ni mikakati gani mnaweza weka hizo vitu imalizike?
Ya madawa. Number one, I always say it all starts in a table.
Ongea na vijana. Unajua ukikuja kwa mavijana, no, I'm also a young person. Ukikuja kwa vijana na kazi yako ni kuambia drugs are bad, drugs are bad, but hamja get to know what led them through there. Because najua, let me tell you, most people mwenye ako kwa drugs si kwa upendo. Some people are trying to ease their pain or to forget what they're experiencing with drugs. So number one, tukae chini, ongea na yeye, learn what is the deep cause. Watu wengi hata wenye wako kwa pombe, ikuwe bangi, wako na uchungu mahali walipatana nayo, wanajaribu kuficha. So if you talk to them and try and cure what hurt them, na wasaidie, au wenyewe wataacha.
Tukimalizia, siku hizi uongozi vijana wanakataa, wanasema tubadilishe. Nisikie mzuri, wanakataa na wanataka waongoze kama hao wenyewe, wanataka hizi mambo ya digital, kila kitu wataka waongoze. Unaona Afrika ikiongozwa na kijana ama nchi yote ikiongozwa na kijana ndio itaenda mbele ama inaongozwa na watu wakubwa?
Itaenda mbele na yeyote ambaye ako na wisdom from the Most High. Inaweza kuwa kijana lakini we ni mshenzi. And it's true. And it also applies to old people, and we have seen what hao watu wazee wametufanyia. So to lead you need wisdom. Na inaweza ongozwa na huyo kijana ama huyo mzee mwenye ako na wisdom. Nilikwambia kiongozi ni Mungu anachagua na Mungu atakupea that wisdom. So I'll say inaweza kama ni mtu ambaye amejua Mungu na ako na wisdom, inaweza. Cause utaambia watu, hata the old people watakufollow cause wanaona this person analeadiwa na Mungu, ni mtu anajielewa.
Swali yangu ya mwisho ni kuna mila zingine zimekandamiza, sijui kama ni Kiswahili mzuri, zimekalia wasichana hawana la kuongea, wakitaka kuongea mila inawashika. Wewe ni msichana, unajua hiyo story iko hivyo. Nakupatia kama dakika 5 uambie wazazi na uambie wasichana uzuri wa mila na ubaya wa mila, wanaweza fanyaje?
Uzuri wa mila gani kwanza?
Kuna mila zenye zinakalia sana vijana sana wa wasichana, wakiolewa wanaambiwa ati hizi na hizi na hizi, wanapata mila imewashika sana.
Okay. Oh, okay. Sasa ya kwanza nitasema kitu ya kwanza, unajua mimi sitasema mila ni mbaya, hata mila si mzuri, ati ni mzuri. Let me tell you, hizi mila zote ni desturi za binadamu ametengeneza. Na mi narudingi kwa kila saa Mungu, kwa sababu I know what God can do for people and I've experienced God, so I will tell people first talk to God, kwa sababu kuna mila zingine utashiriki nazo, kumbe ni mila za giza ndio zinakandamiza watu, but if you are in God, he's called a chain breaker, anavunja hizo vitu. So I will love to say let's first follow God. And when you are in God utaweza kuona hizi mila zote na nyinyi mtajiondokea. Because let me tell you, some cultures are meant to bondage you and your bloodline. Wewe unasema hizo ni mila za kwetu, but it's not. Hizo ni mila mtu aliamuka na akaongeza vitu zake za giza za kukandamiza watu. You can see some bad ones are putting people in bondage. True, si ndio? So I'll say first seek God and the rest shall follow. That was the Bible says. And so tutafute Mungu kwanza, na hizo zingine Mungu atakufungulia macho, mila gani mbaya, mila gani hii, hii na hii na hii na yote hizo.
Kama msichana tuendelee na mila ama tuache mila?
Kama msichana tutafute Mungu kwanza.
Kwani Mungu na mila gani imekuja kwanza?
Mungu ndo alikuja kwanza kabla ya mila.
Wewe ni Kalenjin.
I'm a Kalenjin, but I acknowledge
Lakini Kalenjin na mwenye ameokoka.
Yes.
Si mtu mwenye ameokoka Mkalenjin. Tofauti hiyo mambo mbili.
Number one, I'm saved. Let me tell you, if you read the Bible, God created tribes and different languages. Ndio alafu ndo sasa after Mungu amekaa na watu, watu ndo walikosea, ndo Mungu akatengeneza kabila na hizo vitu zote za kuwagawanya, na ndio akaongeza different mother tongues. Watu the more they moved, they created their own cultures.
So you want to tell me all these things ilikuja after Mungu? Before Mungu? No, it is God first. Tafuta Mungu kwanza, alafu utaongeza hizi vitu zingine. Cause sasa wewe unakimbia, sitaki kuguza hiyo topic. Yeah.
Na mimi nataka tuongee hiyo.
Ah, another time we will sit down.
Tumeshukuru sana.
Thank you. I'm also thankful.
Na tunakuombea kuzidi kuendelea sana.
Amen.
Kwa sauti mzuri, uokoe watu wengi, na Mungu akutumie.
Amen.
Tunashukuru sana. Alafu hebu tumia wasichana message kama wewe. Msichana anafaa ajielewe aje kama wewe umejielewa. Sema aanze kupigania hii kiti. Msichana mwenye hajaielewa anaweza jielewa aje?
Mi nasemanga inaanza tu na Mungu. Kila saa nitarudi kwa Mungu. Before you understand yourself, you must discover yourself in God so that you might come here and tell people what you're doing, what is that was planted inside of you. Because let me tell you, life is very spiritual. Na kama una background ya God, you cannot survive. People out here are doing crazy things. So for you as a msichana ndio ukuje usimame mbele ya watu, ama unaenda kufanya kitu unafanyanga, ndio ukuje usimame mbele ya watu na useme this is what I do. Lazima you discover yourself first in God. That is where your pride comes. That is where your name is called. That is where he lifts you up. You must first build the foundation in God.
Tunamalizia, alafu unaweza kumbusha watu majina yako na gisi unatarajia, unataka ikue aje na hivyo na hivyo kwa kifupi.
My name is Ruth Bett. I'm a youth leader in Kajiado North, but currently I'm an aspiring member of parliament 2027 via UDA, and I'm waiting on God to bless me with that seat. I know I have a lot of work. It doesn't end in the parliament only. I know I have a lot of work. Nikimalizana na regional, I know God will do his thing mpaka pale anataka nifanye. Because he said it's a ministry. It's a mission. Yes.
Asante sana, tunakushukuru na uzidi kufanikiwa sana. Inshuti bavandimwe, turabashimiye mwe mwabanye natwe, muri ab'agaciro kuri twebwe, mukomereze aho ngaho. Kubana natwe ni umugisha. Hano ni Ijwi Rimwe Ihora, umuvugizi gikuru ni amakuru, utazi amakuru ntaco wageraho. Tube Afurika imwe, ijwi rimwe mu mahanga yose. Murakoze.